Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Inatakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili ya 33 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Ni Jumapili ya mwisho mwisho wa kipindi hiki cha kawaida cha mwaka B, na hivyo Mtakatifu Marko amekuwa akitembea pamoja nasi katika Jumapili hizi. Anatualika kutafakari sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 32, yahusu kuja kwake mwana wa mtu, lakini pia mfano wa mtini. Basi siku hizo baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautaangaza, nyota zitaanguka kutoka angani na nguvu za mbingu zitatikiswa. Hapo watamwona mwana wa mtu akija katika mawingu kwa nguvu nyingi na utukufu. Kisha atawatuma malaika wake wakusanye wateule wake kutoka pande zote nne za dunia, kutoka mwisho wa dunia mpaka mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano huu: mara tu matawi yake yanapoanza kuwa laini na kuchanua majani, mnajua kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Hali kadhalika nanyi mtakapoona mambo hayo yakitendeka, jueni kwamba mwana wa mtu yuko karibu sana. Nawaambieni kweli, kizazi hiki hakitapita kabla ya mambo haya yote kutukia. Mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ndugu zangu katika Kristo, sehemu hii ya Injili ya Mtakatifu Marko ni ukurasa wa ufunuo wa Mtakatifu Marko. Tunajua tuna Injili ya ufunuo. Sasa katika Injili ya Mtakatifu Marko, huu ukurasa ndio ukurasa wa ufunuo. Anaongelea mambo ya mwisho. Ni kama nilivyosema, kwa sababu tuko mwishoni mwa mwaka B, tuko mwishoni mwa kipindi hichi cha mwaka cha kawaida cha mwaka, na Marko anatufanya basi tusafiri naye katika nyakati hizi za mwisho. Anaelezea ni jinsi gani mwisho utakavyokuwa. Mara nyingi watu tunaposikia ukurasa kama huu wa ufunuo tunafikiria mwisho wa dunia. Dunia haitakaa ishe. Dunia haitakaa ishe. Dunia itaisha pale wewe utakapokuwa umemaliza safari yako duniani, maana ndio dunia yako imeisha hapo, unaondoka. Lakini itaendelea, watakuja wengine wataendelea, kwa sababu mradi wa Mungu ni mradi endelevu. Sio mradi ambao kwamba utaisha kesho, ni mradi endelevu. Kwa hiyo dunia itaisha pale sisi tunapoiaga hii dunia, pale tunapoyaacha haya maisha na kuendea yale maisha ya umilele. Hapo ndipo dunia yetu inaisha, no? Kwa sababu wakati mwingine tukisikia hizi kurasa za ufunuo tunafikiria mwisho wa dunia kwamba utakuja hivi, itakuwa hivi. Hapana. Mwisho wa dunia utakuwa ni pale safari yetu ya hapa duniani itakamilika, na basi hivyo kuyaaga maisha haya ya kimwili na kuingia katika maisha ya kiroho, maisha ya umilele. Sasa huo ndio mwisho wa dunia yetu, ndio mwisho wa sisi kuwa katika hali hii ya kimwili, tukitumika hapa tulipo, ili basi tuweze kustahili ulimwengu unaotusubiria, tuweze ulimwengu wa umilele tutakapozaliwa upya katika ulimwengu huo wa umilele. Katika injili hii ya leo kuna mambo ambayo tunapaswa kuyatilia maanani na kujaribu kuyaona kwa ndani zaidi. Tukiangalia, anasema jua litatiwa giza na mwezi hautaangaza, nyota zitaanguka. Anamaanisha nini? Kwa nini mwinjilisti anaongelea mambo haya? Je, anaongelea kweli wakati sisi tukifunga macho ndio hivyo tena, hakuna mwanga wala wa jua wala wa jua wala wa mwezi wala wa nyota. Pindi tutakapokufa unakuwa huna uwezo na kuona jua, huna uwezo tena kuona mbala mwezi, huna uwezo wa kuona hata mwanga wa nyota. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinazimika kwako, unakuwa katika giza. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, tukumbuke kwamba Mtakatifu Marko amekuwa akituongoza katika katekisimu ya Bwana wetu Yesu Kristo. No? Katika katekisimu ya Bwana wetu Yesu Kristo anamalizia vizuri, anaelekea mwishoni na kutuambia sasa tunapokuwa tunaelekea mwishoni tutambue kwamba sasa jua litazimika, mwezi nao utazimika na nyota zitaanguka. Akiwa na maana gani? Yesu alipokuja katika ulimwengu wa mashariki, walikuwa wanatambua jua kama Mungu. Na sehemu nyingine nyingi tu duniani jua lilikuwa linatambulika kama Mungu, kwa sababu pia jua linatoa uhai. Jua kwa mwanga wake, mnafahamu wale mliosoma photosynthesis, lina umuhimu wake katika uhai hapa duniani.
Kwa hiyo baadhi ya jamii, baadhi ya watu walichukulia jua kama Mungu. Kuna baadhi ya jamii pia duniani, baadhi ya watu duniani waliochukulia mwezi kama Mungu, hasa katika maeneo ya mashariki, na kuna baadhi pia walichukulia nyota kama miungu. Lakini nyota hapa inamaanisha zaidi viongozi wa mataifa mbalimbali, viongozi wa kisiasa, marais, mawaziri wakuu ambao wanajiona kama nyota, na wakati mwingine wanajiona kama miungu hapa duniani. Tunaambiwa kwamba sasa itakapofika, tunapofikia huo mwisho, jua litazimika, mwezi utazimika na nyota zitaanguka, ikiwa na maana kwamba baada ya sisi kuwa tumemuelewa vizuri Mtakatifu Marko na katekisimu yake, tumeelewa vizuri neno la Mungu, tumeelewa vizuri matakwa ya Yesu Kristo kama wana wa Mungu, basi mwezi, basi jua litaacha kuwa Mungu, kwa hiyo litazimika, si atakuwa Mungu tena. Jua atakuwa ni mwanga wa kawaida ambao Mungu ametupa uweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku ya hapa duniani, lakini sio Mungu. Mwezi vivyo hivyo, nyota, yani hao viongozi tulionao wataanguka siku moja, watadondoka siku moja, siwezi kuwa milele, sio miungu wa kudumu milele. Hawa nyota ambao tunasema ni viongozi wetu wa kisiasa, maraisi, mawaziri wakuu na kadhalika, itafikia wakati watazimika, watazimika, hawako pale milele, hawa sio miungu. Kwa hiyo basi baada ya kuwa mmeshamuelewa kwamba Yesu Kristo akitongelea kuhusu Mungu wa kweli ni yupi, tukishaelewa na kutambua na kuanza kumfuasa Mungu wa kweli, basi jua linaacha kuwa na ile nafasi ya Mungu, mwezi unaacha kuwa na nafasi ya Mungu, nyota zinaacha kuwa na nafasi hizo, ikiwa inamaanisha kwamba viongozi na kadhalika. Na hivyo sasa tunakuwa tumeelewa swala zima la mapinduzi yaliyoleta Yesu Kristo. Mapinduzi yaliyoleta Yesu Kristo, mafundisho ya Yesu Kristo yalileta mapinduzi haya, kwamba watu waache kuabudu miungu, umwabudu Mungu mmoja tu ambaye Mungu wa kweli ambaye ni pendo. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, mbali na kuongelea mwisho wa maisha yetu hapa duniani ambapo tunapofunga macho basi ni giza, maana mwezi unaacha kutoa mwanga wake, jua linaacha kutoa mwanga wake, nyota na kadhalika. So vinaacha, ni kwamba mimi kwangu vinakuwa vimezimika kwa sababu siwezi kuona tena huo mwanga, kwa sababu namaliza safari yangu ya maisha hapa duniani. Lakini pia lina maana hii kwa mafundisho ya Yesu Kristo, kwa mafundisho ya mitume wake, kwa mafundisho ya wainjilisti, kama tumeelewa vizuri, basi hatutakuwa na miungu duniani. Tutakuwa na Mungu huyu mmoja. Kwa maana yake jua litaacha kuwa Mungu, mwezi utaacha kuwa Mungu, nyota zitaacha kuwa miungu na kadhalika. Tunakuwa tuna Mungu huyu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu hapa Marko anasema vizuri kwamba mtakapoona mambo haya yanatokea, mtambue kwamba basi ufalme wa mbingu ndo huu hapa karibu nasi. Au, basi mwana wa Mungu ndo huyu ameshakuja, au Mungu ameshajidhihirisha kati yetu. Yaani ukiona tena utambui tena jua kama Mungu wako, utambui mwezi kama jua Mungu wako, utambui nyota au viongozi kama miungu wako, ujue basi Yesu ameshachukua nafasi katika maisha yako. Yesu ameingia katika maisha yako, au Yesu yu karibu, au Yesu ameshakuja, au Mungu yupo katika maisha yako. Ndio maana vitu hivyo havina nafasi tena za umungu katika maisha yako. Nafikiri tunaelewana hapo. Hizi kurasa za Ufunuo mara nyingi ni ngumu kuzielewa, lakini walau tupate walau uelewa huo katika swala hili. Hapo watamwona mwana wa mtu akija katika mawingu kwa nguvu nyingi na utukufu. Manake utakapofikia pale unapoona kwamba hizi vitu vyote vya ulimwengu havina nafasi katika maisha yako, basi utamuona mwana wa Mungu. Manake utamuona Mungu katika maisha yako, katika utukufu wake. Utamtambua katika utukufu wake. Tukiendelea, kisha atawatuma malaika wake wakusanye wateule wake kutoka pande zote nne za dunia, kutoka mwisho wa dunia mpaka mwisho wa mbingu. Na baadaye malaika wake ni wewe na mimi, sisi sote ambao tumeshamshikilia Kristo katika maisha yetu. Sasa tukisha kuwa tumeachana na miungu hawa, tukiwa tumeshaingia katika mapinduzi ya Yesu Kristo, amepindua miungu iliyokuwepo kwa mwanzoni ili Mungu wa kweli aweze kuchukua nafasi katika maisha yetu. Basi tutatumwa pande zote za dunia. Ni kama vile Yesu alikuwa anatutuma tuende kuhubiri kwa kila kiumbe, kwa kila mtu, kwamba ufalme wa mbingu umekaribia, watu wabadilike, watu wabadili maisha yao, Wamrudie Mungu pande zote za dunia. Ni kama vile kusema kwamba injili inavyoenea pande zote za dunia, watu wanaongoka, watu wanabadilika, kuna kuwepo na mapinduzi katika maisha ya watu. Hii miungu inapopoteza nafasi katika maisha yetu na kushikilia Mungu wa kweli, basi kuna mabadiliko katika maisha pande zote za dunia. Lakini ni kazi ya kina nani? Ni ya malaika wa Mungu ambao wanaweza kuwa ni wewe na mimi, wanaweza kuwa ni wale ambao Mungu amewachagua ili waweze kufikisha ujumbe wake katika pande zote za dunia. Tukiendelea, kwa mtini jifunzeni mfano huu. Baada ya hapo Yesu anasema kwa mtini jifunzeni mfano huu. Mara tu matawi yanapoanza kuwa laini na kuchanua majani, mnajua kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Ndugu zangu katika Kristo, mtini haupo kwetu kwa Afrika sana sana, upo katika maeneo haya ya baridi, barani Ulaya. Kipindi cha baridi inapoputisha majani inakuwa kama umekufa, unakuwa hauna uhai. Na basi kipindi kile ambacho wanasema ni kipindi wanaita spring kwa Kiingereza, baridi inaanza kuisha, kunakuwa kuna mvua mvua, ile miti ilikuwa imeputisha majani inaanza kutoa majani upya na kuleta matunda mapya. Sasa wanasema tunapokuwa tunaona hapo tunaanza kupata ahueni, tunaona kwamba sasa unawadia wakati wa mavuno, kwa sababu kiisha hicho kipindi tutaanza kuvuna, kiisha hicho kipindi, no? Sasa anasema baada ya hali kama hii ya kuona kwamba jua limedondoka na kadhalika, kwa sababu kipindi cha baridi hapa jua linaonekana mara chache sana na kadhalika. Tukishaona dalili hizi kwamba mimea imeanza kuchipua, ilikuwa kama imekufa imeanza kuchipua na kadhalika, ni wazi kwamba wakati wa mavuno umekaribia, no? Sasa ndivyo sisi baada ya kuwa tumepitia dhiki nyingi, baada ya kuwa tumeteseka sana, baada ya kuwa tumepata shida nyingi sana, baada ya kuwa kama karibu wafu kwa sababu ya kwenda kwenye njia zisizofaa, tunapokuwa tunaona kwamba tayari kuna dalili za uhai katika jamii zetu, katika familia zetu, katika kanisa, ni wakati wa kuanza kufikiria sasa muda wa mavuno unakaribia, kwamba mbegu iliyopandwa, neno la Mungu lililopandwa katika mioyo ya watu inaanza kuzaa matunda. Kwani vipi? Utaanza kuona kwamba watu wanachanua, watu wanachanua na kuzaa matunda. Ikiwa maana kwamba mtu ambaye amemkumbatia Kristo kweli, mtu ambaye amepokea mbegu ya Kristo ikaota ndani mwake, lazima azae matunda. Ikiwa na maana kwamba maisha yake yanakuwa ni maisha ambayo yanaweza kubadili maisha ya wengine, maisha yake yanakuwa ni maisha ambayo ni zawadi kwa wengine, maisha yake yanakuwa ni maisha ya kujitolea kwa wengine. Tufikirie kwamba mwana wa Mungu sasa yupo kati yetu. Mwana wa Mungu yupo kati yetu, yani yupo ndani yako, yupo ndani yangu, kwa sababu ya matunda tunayoona, kwa sababu ya kazi unazozifanya, kwa sababu ya jinsi unavyoishi, jinsi unavyoshirikiana na wenzako, jinsi mahusiano yako na wengine na kadhalika. Tunamwona Yesu katika maisha yako, maana Yesu anakuwa yupo kati yetu. Ufalme wa Mungu unakuwa sasa upo kati yetu mambo haya yanapotokea. Ndugu zangu katika Kristo, Injili inaendelea kusema kwamba naambieni kweli, kizazi hiki hakitapita kabla ya mambo haya yote kutokea. Hichi kizazi chetu, kila kizazi kilichokuwepo hakijai kupita bila mambo haya kutokea, kwamba bila kuona kwamba watu kweli wanalielewa neno la Mungu, wanalikumbatia neno la Mungu, wanafanya mabadiliko katika maisha yao na wanaanza kuwa ni tunu katika jamii, wanaanza kuzaa matunda, matunda yanayofaidisha wanajamii na kadhalika. Haya mambo yanatokea katika kila kizazi. Kizazi hakipiti bila kuyaona haya mambo. Toka neno la Mungu lilivyoingia duniani, toka Mungu mwenyewe alipoamua kujidhihirisha kwetu, mambo haya yamekuwa yakijitokeza kizazi hata kizazi. Na hamna kizazi kitakachopita bila kuona mambo haya, bila kuona ukuu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mapinduzi haya ya kweli ya kuachana na miungu isiyokuwa na faida na kumbatia Mungu wa kweli ambaye anatufanya tuishi maisha yetu ya hapa duniani kwa tija na kikamilifu kama inavyotupasa kustahili makao ya mbinguni. Yesu anasema mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ni ukweli ulio halisi. Wanadamu sisi sote tunakuja tunaondoka. Kipi ambacho hakiondoki? Neno la Mungu haliondoki, lipo daima toka wakati limekabidhiwa kwa mitume, maalifa na wengine waliofuata kabla yake. Neno la Mungu limekuwa daima hapa, na vitu vyote vinapita, lakini lenyewe linabaki, litakuwepo milele. Maneno ya Yesu Kristo, maneno ya Mungu hayatapita kamwe. Sisi tutapita, lakini yenyewe yatabaki, you know?
Nataka kusema maneno upendo kwa mfano, hata yule ambaye hamwamini Mungu, hilo neno linakuwa lipo na linadumu vizazi na vizazi. Watu wote wanapita, vitu vinapita, neno la upendo wa kimungu, neno la upendo kati yetu linabaki. Neno la Mungu halitapita kamwe. Tutaondoka wote, tutaliacha, na litaendelea kufanya mapinduzi, litaendelea kugeuza dunia kuwa sehemu nzuri ya kuishi, kwa jinsi ambavyo watu watakuwa wanalipokea na kwa jinsi watakuwa wanalikumbatia. Lakini ndio kusema maneno ya Yesu Kristo toka alipoyasema, toka yalipokumbatiwa na mitume wake ambao akaamua kuyasambaza kwetu na maarifa wake na maarifa ya mitume pia baada, hayatakaa yapite kamwe. Yatakuwepo leo na kesho kutwa, na kujaribu kuyabadilisha maisha yetu, kupindua utawala wa shetani, kupindua utawala wa miungu, ili utawala wa Mungu wa kweli uweze kuwa katika maisha yetu, kutudhihirishia Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa ujio wake na kwa mafundisho yake ambayo ametupitia kwa mitume, kwa wainjilisti na kadhalika, basi miungu hii imedondoka au imepinduliwa na Mungu wa kweli ameingia katika maisha ya wanadamu. Anapoingia katika maisha ya wanadamu anabadilisha maisha ya wanadamu, yanaanza kuchipua upya, yanaanza kuzaa matunda. Na hali inapotokea ni udhihirisho wazi kwamba Yesu yupo kati yetu, no? Na anasema kwamba basi maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo, yani neno hili la upendo halitakaa lipite kamwe. Vitu vitapita, lakini lenyewe litakuwepo milele. Neno la Mungu litakuwepo milele. Vitapita, vitu vitapita, lakini litabaki milele na litakuwa linafanya kazi katika maisha ya wanadamu. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.